Nipende kwanza kumshukuru mwenyekiti wa bodi, mkuu wa chuo na management yake, lakini pia wale wote ambao walifikiri ni vyema kuialika serikali kwenye shughuli hii ya leo. Asanteni sana. Napenda kwanza pia kutambua uwepo wa waheshimiwa madiwani na watendaji wa kata waliopo. Wizara ilipata taarifa ya kualikwa kwenye hafla hii Jumatatu, na katibu mkuu alipoipata ile barua kwa kweli alifurahi sana. Alifurahi sana na alipenda yeye mwenyewe aje hapa. Najua mnajiuliza kwa nini alipenda kuja yeye mwenyewe. Tunatambua jukumu la kutoa elimu kwa Watanzania ni jukumu la serikali. Lakini tunafahamu serikali yetu ina majukumu mengi sana, na hivyo kupelekea kuelemewa katika baadhi ya shughuli. Sasa wakati wowote tunaposikia kuna mtu, kuna kikundi kinataka kuendesha shughuli za kitaaluma, tunafahamu na kutambua kwamba hao wanaisaidia serikali. Kwa hivyo ni lazima tuungane nao bega kwa bega ili kuhakikisha kwamba Watanzania, watoto wa Kitanzania wanapata elimu mwafaka na kwa wakati mwafaka. Kwa hivi nawapongezeni sana Furahia. Ilipofika juzi nikamwambia mkuu wa chuo, bwana katibu mkuu amepatikana, kashikwa na majukumu makubwa. Kama mnavyosikia saa hizi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepokea fedha za IMF COVID-19. Ni mradi mkubwa na unaohitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hivyo katibu wetu ni moja ya wajumbe ambao wanaoshughulikia mradi huo. Kwa hivyo hakuweza kuja mwenyewe na badala yake akaniteua mimi nije nimwakilishe. Nimeondoka Dodoma leo saa 2:30 asubuhi ili niweze kuwahi hafla hii. Narudia tena na wapongezeni sana Furahika kwa kuamua kuanzisha shughuli hii ya kutoa mafunzo kwa watoto wa kike na hasa wale ambao wamekosa kupata elimu hii kwa sababu mbalimbali za kijamii. Labda niwaambie tu, serikali ina mpango kama huo na inaendesha shughuli kama hiyo hiyo kwenye vyuo vyetu vya maendeleo ya wananchi vinaitwa FDC, Folk Development Colleges. Tunazo 54 hapa nchini katika maeneo mbalimbali ya nchi, katika wilaya mbalimbali, na lengo kuu ni kujaribu kusaidia watoto wa kike wale ambao kwa sababu mbalimbali za kijamii walishindwa kuendelea na masomo katika mfumo rasmi. Na niseme japokuwa tunazo 54 lakini bado havitoshi. Kwa hiyo tunapoona watu kama Furahika wanaanzisha vituo kama hivi, hatuna budi kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa niaba ya serikali. Tunatambua kwamba watoto wa kike ni sehemu ya jamii na wana haki zote. Wana haki ya kupata elimu, wana haki ya kupata ajira na wana haki ya kujitafutia maisha yao wenyewe. Kwa hivi pale wanapokosea au wanapofika mahali ambapo panawafanya washindwe kuendelea, tusiwachukulie kama ni watu waliopotea ama watu waliopata dhambi kubwa, waliofanya dhambi kubwa sana. Sisi kama wazazi tunachukulia ni watoto wetu hawa, na hatuna budi kuhakikisha kwamba tunawarudisha kwenye kundi na wanapata kile ambacho ni ndoto yao ya maisha.
Nafahamu kila mmoja anataka kufikia mahali pazuri, kila mmoja anataka apate elimu, kila mmoja anataka apate ajira, kila mmoja anataka apate fedha. Utazipataje? Kupitia elimu. Na labda niseme, zamani watu wengi walikuwa wanafikiria ili uonekane mtu wa maana, basi unapokwenda shule somea uhasibu, somea uongozi, somea mambo ya manunuzi. Walikuwa wanaonekana hawa ndio watu wanasoma elimu nzuri na wanakuwa matajiri. Lakini sasa hivi dunia imebadilika. Dunia sasa hivi inatulazimisha sisi sote, ikiwepo watoto wetu, wasomee masomo yanayoweza kuwapa ujuzi. Kwa Kiingereza wanaita skills. Kila mwanafunzi, kila kijana apate skills ambazo zitamwezesha sio tu kufanya kazi au kuomba kazi, lakini pia zitamwezesha aweze kujiajiri. Miaka ya 70 population ya Tanzania ilikuwa ni milioni ngapi? 10, 10, 11, 12. Kwa hivyo ukisoma kidogo tu unapata kazi. Sasa hivi population inafikia karibu milioni 60. Lakini nafasi za kufanya kazi zimebakia zile zile za kuajiliwa. Almost zile zile, hazijaongezeka sana. Kwa hiyo dunia tunayokwenda sasa hivi sio ya kuajiliwa tena. Ni dunia ya kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo nawapongeza sana Faidika kwa kugundua hilo na kwa kuanzisha chuo hiki ambacho watoto wanapata elimu inayowapa ujuzi, na kwa ujuzi huo wataweza kujiajiri wenyewe. Lakini pia watakaobahatika watapata ajira. Naamini mtaala unaotumia umesajiliwa. Na kama umesajiliwa ina maana unatambulika na VETA, na kama unatambulika na VETA manake watakapohitimu wanapata certificates ambazo zinatambulika, ambazo zitawawezesha kuajiliwa pia. Lakini mimi nawaasa, wakati unasoma usifikirie sana kuajiliwa. Kuajiliwa iwe ni second option, lakini fikiria zaidi kujiajiri. Na unapokuwa hapa hakikisha unajifunza na unafahamu kile unachojifunza ili uweze kukitumia ukitoka hapa kwenda huko vijijini. Kwa hiyo nichukue fursa hii tena kuwapongeza Faidika, Furahika kwamba muendelee na huo moyo na muongeze idadi. Mimi naahidi nikitoka hapa nitaenda kutangaza chuo hiki kwa sababu naona matunda, ili watu wengi zaidi waweze kuja hapa waungane na wewe katika chuo hiki na wapate elimu inayotolewa. Lakini pia nitajaribu kuongea na watu ambao wataweza kushirikiana na nyinyi ili kuwaongezea nguvu. Kuwaongezea nguvu ili muweze kupanuka zaidi, muweze kupata vifaa vya kutosha, lakini pia kuwatangaza ili mjulikane. Kwa ujumla tunathamini sana vikundi au jumuiya ambazo zinapenda kusaidia serikali kwenye kutoa elimu, na tunathamini pia madhehebu ya dini, watu binafsi na wale wote ambao wana nia kuisaidia serikali. Hii serikali ni yetu na inajengwa na sisi wa Tanzania, hakuna mtu mwingine. Zamani tulikuwa tunategemea misaada mingi, lakini sasa hivi tumefikia wakati wa kujitegemea wenyewe zaidi, ili tuhakikishe nchi yetu inakuwa nzuri na kila mmoja apende kuishi ndani ya nchi yake. Zamani nakumbuka mheshimiwa, watu walikuwa wanapenda, kila mmoja anatamani kwenda nje. Anasema nataka kwenda Uingereza, nataka kwenda wapi? Sasa hivi Uingereza kuna COVID. Ukienda kule unapata COVID na COVID yao kali kweli kweli. Afadhali ubaki hapa Tanzania. COVID hapa haina nguvu eh? Haina. Unaona watu wote wamekaa kwa style hapa, hakuna mwenye mask. Hakuna. Hakuna kuvaa barakoa ingawa COVID ipo. Lakini siwashauri msivae barakoa. Ni muhimu. COVID ipo, inawezekana imeenda likizo kidogo, lakini ipo. Ipo. Mwisho kabisa, najua leo ni siku ya kazi na watu wana shughuli nyingi. Baada ya hapa, nichukue sasa fursa ya kuwapongeza mabinti kwanza kwa kutoa maamuzi ya kutokata tamaa Kwamba nilishindwa kule, nisikae nyumbani au nisitafute kuolewa, nitafute kwanza shule. Hongereni sana. Niwahakikishie, mwanaume mzuri duniani hapa ni elimu, kwa sababu ataweza kukutunza wewe maisha yako yote na hata gombana na wewe hata siku moja. Yule ni wa kwako mwenyewe, utamtunza, mtatunzana, na nakwambia mwisho wako utakuwa mwema. Kwa hivyo hongereni sana na muendelee kuwa na huo moyo na msishie hapa. Hii elimu nayochukua hapa ni level 1 mpaka 3, eh? Lakini kuna level 4, 5, 6 mpaka 10. Najua muelewi. Tuna VETA na level 3. Ina level 1, 2 na 3. Baada hapo unakwenda elimu ya kati inaitwa TET, Tertiary Education au Technical Education. Pale kunaanzia level 4 mpaka level ya 10 PhD. Kwa hivyo usikubali kuishia hapo. Fanya vizuri, upate marks nzuri, uvuke kutoka VETA kwenda TET. Pale utasoma na utaendelea mpaka utafikia udaktari. Nafasi hiyo ipo kwa ajili yenu na sio kwa mtu mwingine. Ni nyinyi mnatakiwa muende huko. Na niwaambie tu, serikali inathamini sana watoto wa kike. Na hata inapotokea ufaulu wa watu wawili unafanana kati ya msichana na mvulana, ile nafasi watampa msichana. Kwa hiyo mjiamini, mkazane, na serikali ipo nyuma yenu. Mwisho ni washukuru wazazi ambao wameshikana mkono kwa mkono na vijana wao na wanajali elimu ya watoto wao na kuwaruhusu na kukubali kuwagharimia ili waweze kupata elimu. Najua sio ya bure hii. Japokuwa wanasema ni bure, wanapata chakula bure, lakini sio bure. Hivi si anakuja kwa nauli kutoka anakokaa. Hiyo ni gharama. Anahitaji kuvaa nguo, si ndio? Toka anakotoka kuja huku. Hiyo nayo ni gharama. Mzazi amekubali mtoto wake avae nguo nzuri, amnunulie uniform ambaye naamini uniform hainunuliwi na chuo. Wala nauli chuo hakitoi. Ni gharama ambazo mzazi anazitoa. Kwa hivyo nawapongezeni sana kwa kuwa na moyo huo na muendelee hivyo hivyo. Mjaribu kuwashauri vijana wenu waendelee, wasikate tamaa, waende mpaka pale itakaposema basi elimu imefika mwisho. Ipo kwa ajili yenu. Lakini pia niwashukuru serikali ya mtaa kwa kukubali chuo hiki kiwepo hapa na kukilinda ili kifanye kazi yake vizuri. Nafikiri bila serikali ya mtaa kukubali, chuo kisinge kuwepo. Kwa hiyo niwapongeze, niwashukuru sana, na naomba mzidi kuwalinda hawa. Mzidi kuwalinda hawa ili watoto wetu wanufaike. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.